Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Kama tulivyokuhabarisha hapo jana kuwa msanii wa muziki Bongo wanamwangalia ALIKIBA anaoa uko Mombasa nchini Kenya. Ni kweli tukio hilo limejiri hapo jana licha ya kuwa limegubikwa na usiri mkubwa sana. ALIKIBA alimuoa mrembo huyu ambaye anajulikana kwa jina la Amina Rikesh, ambaye inasemekana kwamba anafanya kazi ya physical analyst, yani mchambuzi wa masuala ya fedha katika serikali ya Kenya. Na mwandishi wa habari kutoka Nairobi nchini Kenya anaenda kwa jina la Changes Nizai amedai mara baada ya shughuli ya hapo jana kunatarajiwa kuwa na halfa fupi ambayo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho anatarajiwa kuwepo. Ameeleza pia kuna uwezekano wa waandishi wa habari kupata baadhi ya picha pamoja na video chache. Na kwa inavyosemekana ni kwamba tarehe ya 19 Aprili mwaka huu kutakuwa na sherehe kubwa sana huko Mombasa, lakini inatarajiwa kuwa na watu wachache sana ndio watakaoalikwa, na baada ya hapo itafanyika tena sherehe nyingine hapa Bongo nyumbani kwa ALIKIBA kuleta bata Dar es Salaam. Na kwa habari za ndani zinadai kuwa baada ya sherehe hiyo kufanyika kule Tabata ndipo ALIKIBA atahamia katika mjengo wake mpya ambao nao umefanywa siri hadi kukamilika kwake. Kwa kile kinachodaiwa ni kwamba mama yake mzazi wa ALIKIBA alimweleza mwanaye kwamba hatoweza kuhamia katika mjengo huo hadi pale mwanaye atakapokuwa ameoa. Na hiyo ndio siri kubwa ambayo imefichika kutoka kwa msanii wetu ALIKIBA ambaye watu wengi wamekuwa wakishindwa kutambua next moves zake. Alex Santu ndio mimi nilikuletea habari hii. Kikubwa tu ni kukumbusha kwamba usisahau kubonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha shusha comment yako hapo chini kwenye comment section. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia hapa hapa kwenye channel yetu ya News TV.